Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hivi nani kajamba? Si huyo amekuli mandondo kachanganya na mayai basi ikaleta balaa. Hivi nani kajambo? Si huyo amekuli mandondo kachanganya na mayai basi ikaleta balaa. Imekuwa balaa.
Yes, bana, ikiwa ni kurasa nyingine za story za town, mimi naitwa nicktozy na leo nimekuja kupiga story na mmoja wa waigizaji wa kongwe sana wa tamthilia wa vichekesho kutokea hapa nyumbani Tanzania, si mwingine ni my big brother Bambo. Lakini pia tukichana na my brother Bambo, kabla sijaenda kupiga story zaidi, ningependa nikupe habari njema kwa sababu sasa hivi tumekurahisishia wewe Mtanzania ambaye unatutazama sasa hivi, wewe ambaye unapenda habari, kuna tovuti yetu ya PMBet, I mean PMTV ambayo hii itakurahisisha wewe kupata habari zaidi, lakini pia kuna app yetu ambayo unaweza kuipata kupitia Play Store, lakini pia na App Store. Ukienda ukidownload kule PMTV inakuwa rahisi wewe kupata habari kwa urahisi zaidi. Nenda kai download sasa ili uwe kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Sasa kama nilivyokuambia hapo awali, leo nimekuja kumtembelea my big brother Bambo. Kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao, lakini pia naamini kuna mengi unayafahamu kupitia zile comedy ambazo amekuwa akizifanya, na ni muda mrefu kiukweli amekuwa akifanya kazi za sanaa. Leo nipo naye na tupo nyumbani kwake, as you can see Bambo amepoa miwani fulani vikinyamwezi, au sio? My brother, mambo vipi?
Ah, shwari ndugu yangu. Vipi nicktozy?
Shwari.
Ah, shwari ndugu yangu.
Umependeza sana na miwani yako.
Si unajua huku tena kuna upepo mwingi. Kwa hiyo unaweza kukuta macho yanatoa machozi.
Lazima utinge miwani yako kinyamwezi.
Kidogo unazuia mwendo kasi ule, unaweka tinted kidogo.
Sio mwendo kasi. Sawa, leo tumekuja kutembelea, lakini pia tunaona bado mna shoot, mko location na vitu kama hivyo.
Tuko location tuna shoot size. Yeah.
Mna ndani tamthilia au ni nini?
Ah, hii tamthilia inaitwa Kigagula. Ukiangalia Bambo Comedy utaiona itaanza kuruka muda sio mrefu. Kwa hiyo washiriki wapo kama kawaida, wako location hapo. Basi kwa kuwa na nyinyi mmekuja, mimi watu hakuna watu nawaheshimu kama waandishi wa habari. Nyinyi ndio mnaotufanya sisi tuweze kufahamika vizuri. Kwa hiyo ukiona mtu anawabania waandishi wa habari, basi anabania maisha yake. Yeah.
Sawa, hii Kigagula inaanza kuruka lini, lakini pia Kigagula ni nani? Sijakaa ndo wewe mwenyewe ndo Kigagula mwenyewe.
Na Kigagula ni sistimu fulani ya maisha ambayo ukiangalia wakati mwingine unaweza kusema kweli. Kwa hiyo tumejaribu kuicheza, nisiifungue kwa sababu imebaki kama secret hivi. Kwa hiyo wakae very soon Kigagula inakuja. Yeah.
Unachapa na ungenge ikae secret.
Secret place, yeah. Yani inakaa ndani yake.
Secret place ni manake mahali.
Yeah, yani kwamba secret place ni sehemu ambayo ya usiri. Au interior, no partially. Yeah.
Sawa, unafanya vizuri sana. Naamini Watanzania wengi wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia umeanza muda mrefu kidogo. Zamani naweza nikasema kidogo ni muda mrefu. Siri ya kuweza kumaintain mpaka sasa hivi kufanya vizuri ni nini?
Mimi nafikiria ni ule kuangalia kipi cha kufanya, yani ule original wenyewe ule wa kufanya kitu, unaweza kufanya kitu kweli kikamkaa mtu kwenye memory ya kichwa chake kwa muda mrefu. Lakini kuna vitu vingine vinakuwa kama Big G tu. Kama muda fulani inageuka jojo unatema.
Wewe na Mtanga ni watu ambao mpo close sana. Ukiangalia video kwenye video 10 basi video 9 huko na Mtanga. Mtanga ni mna undugu kabisa au ni kazi tu?
Mimi nafikiri ile combination tu au pacha ile ambayo ipo hata kwenye mpira, ipo hata kwenye mabendi humo. Hakika mtu fulani na mtu fulani wanajuana kweli. Yule mimi tumeanza mbali kiukweli kwamba alikuwa anatoka Azania pale shuleni na nikuja pale Kaole na asubuhi mimi namaliza mazoezi nakaa na mtuni na mtriti na mwekeza hivi. Sababu alikuwa anashaanza kucheza kule Splendid, lakini alikuwa anataka kujua jinsi gani ya kuperform kwenye jukwaa. Kwa hiyo Dude akamshauri, huyu Dude alikuwa na nani huyu? Alikuwa anacheza Bongo Dar es Salaam. Akaambia basi ukitaka kuperform kwenye jukwaa mbele ya watu mfuate Bambo. Kwa hiyo ndo Mtanga akawa anakuja, na unajua pia shule inasaidia, ukisoma hadi form 4 hata komedi yako inabadilika kidogo.
Sasa nani alisoma hadi form 4?
Tanga wewe.
Wote sisi. Tena mimi bado kidogo niende chuo kabisa.
Mambo ikawaje sasa?
Majukumu mengi, kabla nikapunguza baadhi ya vitu. Yeah.
Kwa kwenye kupunguza elimu kaipunguza.
Nikaipiga panga kama singlendi. Kwani wenzangu wanasukuma guta siwaoni.
Ukaipiga panga kama singlet.
Yeah.
Okay. Sawa, bado mnafanya vizuri lakini pia sasa hivi kuna utandawazi, vijana wanakimbiza sana kwenye ma social network, ma Instagram, ma YouTube. Nyie wa Kongo sasa hivi mmejipangaje? Mnaenda sawa na hawa vijana au na nyie ndo mnajivutavuta?
Mimi nafikiri sisi ndo jiko. Pamoja wanakwenda, lakini unamwangalia unaona pale kuna pengo pale. Pale kuna nukta pale. Pale kama kivuli, kivuli hiki basi majani yanatobo, mbona tunapata jua? Body language ya mtu anavyowakilisha maneno yake, anachokizungumza na mwili wake ulivyo tofauti. Kwa hiyo anashindwa kumconvince mtu akajua huyu bwana anawakilisha nini. Na wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu tu kwa nani tu kwa kumuonyesha tu na akakuelewa unamwambia nini. Umeona? Kwa mfano pale pana hatari, pana nyoka mkubwa, wewe unaweza kumwambia yule lazima akimbie pale. Anajua kabisa kwamba huyu bwana anavyoonyesha vile hapo kuna hatari. Kwa hiyo matumizi ya vitu kama hivyo, mtu amekasirika, lakini sura yake anacheka. Anakasirika maneno, mwili wake unatabasamu. Umeona? Kwa ndio vitu kama hivyo, lakini zingine kwa sababu ya utandawazi. Sasa hivi mtu anarusha tu kwenye simu, amekipata kitu anarusha, mtu anakiedit kitu chake anakirusha. Kwa hiyo ni maisha tu ambayo yapo kutokana na utandawazi uliopo yani.
Utandawazi umesaidia kwa namna moja ama nyingine kufikisha tasnia yenu ya filamu, uigizaji sehemu fulani nzuri, au bado unaona
Kubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana, na vile vile imetoa ajira kwa vijana wengi. Imetoa ajira kwa vijana. Sababu hata sasa hivi ukipita mitaani humo wanaocheza kamari wachache sana. Machache sana. Kwanza hata ukiona unashangaa bado mali yanaendelea ya mambo haya. Uamini. Sasa na watu ukiona kwenye madubu yayo si manini na wachache nao pia. Yeah.
Sawa, umetoa ngoma yako na ndugu yako Kingwendu, jina limenitoka kidogo ila kichwani naimba hapa sasa hivi. Wazo lilikuwa la nani kutoa nyimbo ile?
Wazo ni la wote sisi. Tulikaa masaa mengi tukapata kitu, tukaona twende studio, kufika hapa kutana na producer akasema muondoke mapigo ya mapiano. Na sisi tukupata ajizi tukalichamanda kweli.
Hivi nani kanini?
Hivi nani kajamba? Si huyo amekuli mandondo kachanganya na mayai basi ikaleta balaa. Hivi nani kajambo? Si huyo amekuli mandondo kachanganya na mayai basi ikaleta balaa. Mekuwa balaa.
Okay, nini ambacho kimewafanya mfanye na muziki pia? Kwa sababu naamini kuna baadhi ya waigizaji ukiwaambia kwa nini, ukiuliza hilo swali wanakwambia kwa sababu naona wasanii wanapiga pesa nyingi sana, labda kwa sababu sisi kwenye filamu hatuingizi kama ambavyo wao wanaingiza. Kwenu nyewe Bambo pamoja na ndugu yako Kingwendu, nini ambacho kiliwafanya pia mkaona mfanye muziki pia?
Unajua mimi ndo nimehamia huko karibuni. Kwa hiyo ina maana niko karibu na ndugu yangu, yeye yuko hapo nyumba ya tatu, mimi niko hapa, au sio? Na nimehamia mimi hapa wiki moja tu tukatoa ile nyimbo. Wiki? Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya ukiachilia mbali nyimbo, kuna comedy tunafanya. Kwa tutavifanya vizuri tu kwa sababu tuko pamoja, hatutumii nauli kwenda kutafutana. Kwa hiyo naamini tutapiga kazi nyingi nzuri tena zile zile kama za mwanzo zile. Tutapiga zile zile mtukula zile.
Ngoma imetoka haina hata wiki tukakuona umedondoka kwa Harmonize. Watu wakaanza kusema hey, imekuwaje tena Bambo anataka kutoa remix au kuna ngoma mpya inakuja ya Bambo na Harmonize. Nini ambacho kilikupeleka kwa Harmonize?
Harmonize ni msanii ambaye naamini kwamba anakaa na wenzie vizuri. Na ndio maana mimi nilipopata mwaliko kutoka kwa uongozi wake, bwana mkubwa anakuita, Mimi siku sita. Siku sita kwa sababu ni rafiki yangu wa kitambo, na pale kwenda sio mara ya kwanza ile, hii kama mara ya tatu. Lakini safari hii imekuwa hivyo kwa sababu tulikuwa tumefanya kitu cha connected, ikiwa nini? Connected, disconnect. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya kwamba bwana mzee wa kunyumba tushamande kwanza dude la kobwina hili. Tupige palalimbalilo. Kaambia, don't problem my friends. Akanipiga Kiingereza chake pale. Of course like that because nani, nikamwambia bwana Harmonize, mimi sipendi mambo yako haya bwana. Mimi unaingia Kiingereza mimi nitaondoka hapa. Maana wewe ukawe kuimba nyimbo hata tatu kwa muda huo Kiingereza tupu. Sijui Kiingereza iko umelisishwa na nani sijui. Unanyoosha kupita nio. Basi akaniambia bwana tufanye kidemo fulani hivi cha masuala yangu ya tarehe 25 mwezi huu wa 5 hapo Mlimani City. Akaambia bwana mimi sina iana ndugu yangu, mimi sina iana bwana. Mimi ugendi ugendi ubwelili. Basi tukapiga vitu bwana nani hapa tukaweka utunzi wetu, nani awepo aongezeke demu msichana. Basi tukampata dada mmoja mrembo sana na rangi kama ya papai hivi. Dada mkali yule. Harmonize mwenyewe ndiye alimpigia simu. Akaja pale ndo kaonekana kama bebi wangu wa muda mrefu, lakini kumbe akila pombe tu anakuwa kinondo. Unajua kinondo limetokea katika mtambo. Zamani mtu akiwa mjinga mjinga anamuita huyu mtambo huyu. Kwa hiyo mtambo umejengwa na vyuma. Kwenye vyuma kuna kinondo. Kwenye kinondo kuna steel wire. Kwa hiyo ukiambiwa mtambo, ukiambiwa steel wire, ukiambiwa kinondo, ukiambiwa kichuma, ndio the same kampuni moja.
Okay. Sawa, kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kazi tu na
Kazi tu, hakuna mambo mengine wala hatukumzungumzia mtu yoyote pale.
Sawa, lakini pia ilileta taharuki kwenye mitandao mara baada ya interviews ambazo ulizifanya ukawa unamuongelea Diamond kwa kile ambacho alikufanyia, nadhani ilikuwa Dodoma. Wengine wakaweka kuwa maybe Harmonize ndo amekutuma muongelee Diamond vibaya na vitu kama hivyo. Unaweza ukaiclear hii kwa wale watu ambao wanadhana hiyo, lakini pia naamini kuna mashabiki wa upande wa pili wa Diamond wanakuattack sana kwenye comments na vitu kama hivyo. Iweke clear kwamba kwa sababu wengi wanaamini kwa Harmonize alikutuma labda umuongelee Diamond kwa vile ambavyo alikuwa anamuongelea kwenye mitandao. Ilikuwaje?
Labda katika ufafanuzi wangu mzuri zaidi ni kuombe kitu kimoja. Hili swala mimi nilishalizungumza tayari, lishakuwa limeshafika. Mimi nilikuwa naomba sasa hivi tena ili sina simzungumzie tena yule. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naelewa maisha yalivyo na nini. Nilizungumza vya kutosha. Lakini sasa naye ni binadamu pia. Inabidi mimi swala tena sipende kulizungumza au kumzungumzia tena yule. Nilizungumza katika hiyo lishafika. Sasa lionekane na yenyewe kwamba sio tunamjaji mtu tu. Inatosha. Upande wangu.
Upande wako inatosha.
Inatosha sana ili kuleta uungwana ule unaostahili.
Umeshasamehe lakini.
Mimi mbona nishasamehe muda. Toka mimi nikishaongea ndo nishamaliza.
Sio kuweka vitu moyoni.
Siwezi kuweka vitu moyoni. Siwezi kuweka. Ila ninapozungumza inakuwa pale pale. Siku zinapokwenda hasira inatoka kidogo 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 kama nutrition.
Maliza na ongea kama
Nutrition.
Sawa, kuna ngoma nyingi hapa katikati zimetoka, kuna madisconnect, kuna mengine mengi sana. Kati ya hizo ngoma ni ngoma gani ambayo inakubamba kwa sasa hivi? Masava na nyinginezo nyingi.
Kwa mgomvi. Mimi na disconnect imetulia. Iko vizuri, disconnect iko vizuri sana.
Basi saa Bambo, tumepiga stori nyingi sana lakini pia nimekutana na sura mpya hapa location. Kuna nafasi ya vijana wapya wakitaka kuingia kwenye sanaa, kwa sababu naamini wewe ni mtu ambaye umeanza muda mrefu na kuna vijana wanatafuta nafasi, wanatamani kufika nafasi ambayo umefika. Unawasaidia hawa au kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake?
Yaani toka nimehama kule nilikuwa nikikaa kule kuhamia huku nimeona kuna hali tofauti. Habari jirani? Ah, salama tu, naona msalimia jirani. Ha, Mungu atupa kampani kwa kweli jirani. Naona leo mdogo mdogo. Hakuni shida. Toka nimehamia huku nimeona kama gamba nimelivua kule. Maana kule naona walikuwa wamenifunga sijui kamba, sijui ndoano, sijui maki unakuta mwili mzito kule. Umeona? Kwa nivua mimi niliacha kila kitu kule. Niliacha mpaka boxer.
Kuangia nini?
Sijui lakini labda inawezekana ndio hivyo. Lakini nimekuja huku mwenyewe angalia niko na wasanii hao, naona wasanii wako hapa, inabidi sasa mimi akili yangu nitumie hao wafanye mambo gani nao wawe pale juu.